Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sifa zimrudi Mungu. Amen, amen. Leo tutakwenda kusoma neno la Mungu ambalo limetujia kwa siku ya leo kwa ajili ya kuwashauri watu wa Mungu ambao wanaitwa wachungaji, ambao wanaolihudumu kanisa la Mungu na kulichunga kundi la Mungu. Bwana anataka kuzungumza pamoja na watu wake kwa kuwaonya na kuwakengeusha ili kwamba waweze kubadilisha njia zao na kumrudi mara moja muumba wetu. Tutakwenda kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli sura 34. Tutaanza kwa mstari wake wa kwanza na tutafikisha kwa mstari wa 12. Tutakuwa tunakamata vipengele fulani fulani kuko ambavyo hatutasoma na vingine tutavisoma na vingine tutavisema tu. Tunasoma neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii uwaambie, naam, hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mumewatawala. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena. Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. 11. Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam, mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika. Ndivyo nitakavyo watafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Bwana tusaidie sana. Hili neno limekuja kwetu likituambia kwa ajili Ya muonekano wa kanisa, namna umekwenda kuonekana mbele za macho ya Mungu. Sura ya kanisa siyo sura nzuri, maana waliopewa kundi kwamba walilinde na kulichunga wamegeukia kundi na kuanza kulirarua. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusamehe sana. Lakini neno liko wazi, wala halihitaji kutafsiri, maana limejipambanua lenyewe kwamba Bwana ameona namna wachungaji wamejishika wakizila kondoo, wakienenda vibaya katika utumishi wa ambao wamepewa. Bwana amesema ya kwamba anakuja kuwaondoa katika utumishi ambao wamewapatia, kwa sababu hawakutumika namna Bwana alivyowaagiza watumike. Badala ya kuzilisha kondoo malisho mazuri, badala ya kuwapatia kondoo yale ambayo yanastahili ili kwa kuziingiza katika ufalme wa Mungu, wamegeukia kondoo na kuanza kuzila. Wamegeukia kondoo na kuanza kujivika manyoya ya zile kondoo. Wanajilisha kipato cha kondoo. Ndiyo maana utaona kwa makanisa ya leo wachungaji wengi wanaenda wanadokoa dokoa katika maandiko, hawasemi maandiko yote, hawasemi maandiko yote, wanayasoma juu juu tu, wanapekua, wanaona hili andiko litamfaidikisha katika tamaa za mwili wake, anatembea na hilo hilo. Mwingine anadokoa lingine neno katika Biblia ambalo linafatana na tamaa za mwili wake, anaendea lile lile. Wengine, yani Bwana anasikitishwa na jambo hili wapendwa. Mungu anasikitishwa na kuona namna wachungaji wamekwenda kulibadili neno la Mungu, kama vile shetani alivyoenda akajishikisha neno la Mungu kwa kumjaribu Bwana Yesu. Kuna wachungaji baadhi yao wamoja nao wanaonekana wanatumia hii njia ya teknike ya kuweza kuwaibia watu wa Mungu, kama vile shetani alivyoenda mbele za Yesu akajishikisha neno la Mungu, lakini huku amelibadili akasema, Bwana Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ligeuze hilo jiwe ili kwamba uwe mkate. Yesu akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Wachungaji wengi wameonekana machoni pa Mungu kwamba wanakuwa wanaongoza kondoo za Mungu kwa kuwadanganya, kwa kuzidanganya, kwa kuzimiliki kwa ukali na ubabe, kwa kuzitishia tu. Lakini malisho, Bwana anapoangalia malisho wanayolishwa feki kabisa. Ndiyo maana wameonekana kama vile shetani alivyomjaribu Bwana Yesu. Wachungaji wengine wamoja wanaonekana kama vile wanapekua Biblia kwa santima zao, kwa tamaa zao za mwili. Akitaka kurumbana na mwingine mtu au mwenzake mtumishi, anapitia andiko, lakini hakuliendea katika uongozi wa Roho Mtakatifu, bali amelipitia hili andiko la neno ambalo ni neno la Mungu kwa shari, kwa tamaa za mwili wake. Kuko wengine wachungaji wako wanaonekana wanalitumia neno la Mungu ili kuwaibia Wakristo. Kuko wengine watumishi wako wanaonekana mbele za Mungu kwa kutumia hili andiko ambalo ni maneno ya Mungu kwa tamaa za mili yao, ili kwamba wayadhibiti makanisa na kuweza kujishikia na kujitekea nyara roho za Wakristo wao. Lakini Bwana hakuwaitia hivyo kwamba mtawale mumiliki kondoo za Mungu kama vile ni ninyi ambao mliwafia. Hapana, Yesu Kristo alitufia, nao wachungaji Yesu aliwafia, nao Wakristo Yesu alitufia sote. Yeye ndiye mfano wetu bora ambaye ni Yesu Kristo. Tunapaswa kuangalilia eko mfano namna alivyoacha kondoo 99 akaenda kutafuta kondoo mmoja. Wachungaji wa leo, Bwana amesema ya kwamba amekuja kuwapitisha kwenye mizani, amekutana hamuenei. Wamoja wenu tena ndiyo wengi hawaenei, maana wamegeuza kundi la Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Wamekwenda kuzila kondoo za Mungu na kuwasheta kondoo za Mungu katika kundi la mbwa mwitu. Bwana amefadhaika. Bwana amesema na kuja kulipa kila mtu sawasawa na jinsi alivyotumika. Bwana amesema anakuja, anakuja, yuko mlangoni ili kwamba aweze kuleta adhabu Kwa wale manabii ambao walienda wakipitia neno la Mungu na kuwaibia watu wa Mungu, wakidanganya kwamba Bwana amesema toweni, toweni, toweni ili mubarikiwe, na kumbe huku wanakwenda kufanya huo ujanja kwa ajili ya kujinenepeshea matumbo zao. Bwana anakuja, watu wa Mungu, ili kwamba aweze kumlipa kila umoja wetu hapa kwanza duniani. Mbinguni sasa ndio itakuwa balaa, lakini Bwana yuko anasema ya kwamba nakuja, yuko mlangoni, ili kwamba awaadhibu watu ambao waliwapotosha kondoo za Mungu, ambao waliwaibia kondoo za Mungu, huku wamejishikisha neno la Mungu, ya kwamba neno linasema toweni mtabarikiwa. Lakini kweli neno linasema hivyo, lakini kuna wengi ambao Bwana amesema wamelitumia hili neno kama vile shetani alivyoenda kumdanganya Bwana Yesu kwamba ajitupe chini, Bwana atamwagizia malaika wake ili aweze kumshika asijikwae mguu. Hivi ndivyo wachungaji wamoja nao, sio wote, lakini baadhi ya wachungaji wamoja wako wanaonekana kabisa ni wengi ambao wamezirarua kondoo za Mungu, nazo zimekwenda kulalamika mbele za Mungu. Bwana amesikia kulalamika kwao. Bwana ameghadhibika kuona amewapatia na kuwakabidhi kazi ili muitumike vizuri, lakini mumejiundia njia zenu za mikato. Sasa Bwana anasema yuko njiani anakuja ili kwamba aweze kuwaapiza na kuweza kuwaadhibu hawa wachungaji ambao walibadili neno la Mungu na kuendea tamaa zao za mili na kutaka kwamba mapenzi yao au tamaa za mili yao zirizishwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukijua Bwana Yesu aliyekuja kuliokoa kanisa kwa damu na machozi na machungu mazito, angelifanya hivyo, hata sisi mataifa hatungeliweza kupokea wokovu. Yesu angelienda kwamba aanze kutoza hela namna wapasta wale wanaanza kutoza makuta, wanaanza kutoza pesa kwa makanisa, wanaanza kutoza pesa kwa njia za ajabu ajabu, kwa njia mbaya ambazo haziruhusiwi na Biblia. Bwana Yesu naye angefanya hivyo, hakuna hata mmoja wetu ambaye angeokoka. Hakuna maskini, hakuna mnyonge ambaye angepokea wokovu. Lakini ulimwengu wa leo, wachungaji ambao mliambiwa kwamba mtakamata mfano kwa Bwana Yesu, lakini wachungaji wengi wameacha mwelekezo, wameacha njia ya Yesu, wameendea tamaa za mili yao, wanatumikisha Biblia kama vile wanavyotaka, wanageuza Biblia kama shetani anavyoigeuza, huku wanasema wao sio wajumbe wa shetani. Lakini mara moja Bwana naona kwamba nyinyi na shetani, ninyi ni watoto wa shetani, kwa sababu ndiye baba wa waongo, na waongo nao wako wanajishikisha Biblia kwa kuwapora watu mali zao. Waongo nao katika makanisa, katika madhehebu mbalimbali, wako wanatumia neno la Mungu kwa kutoza masadaka, kwa kutoza machangizo, kwa kutoza, yani wanafanya katika hali ya ujanja ujanja ambao hairuhusiwi hata na neno la Mungu. Lakini jiandaeni, Bwana nakuja, kila mtu atamupatia sawasawa na gisa litumika. Kama uliiba watu wa Mungu, mchungaji, zamu yako ya kutumbuliwa hilo tumbo inakuja, inafika. Bwana amegazibikia Wakristo. Bwana amegazibika kabisa kwa kuona namna mumeliongoza kundi lake kwa ubabe na kwa ukali na kuzila kondoo. Bwana amegazibika na kuhakikishia. Bwana halifurahishwi na jambo, hafurahishwi na jambo hili. Jambo hili limeusononesha moyo wa Mungu. Ndiyo maana Bwana anasema yuko na kuja kumupatia kila mtu kwanza hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana.